Kwa namna ya pekee sana naomba nichukue fursa hii kwanza kumpongeza na kumshukuru mganga mkuu mfawidhi wa hospitali yetu ya rufaa ya Temeke Dr. Mfaume na timu yake yote. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Nilipata muda leo specifically kutembelea wodi ya watoto wachanga waliozaliwa. Nimeona huduma zinazotolewa na nimeona kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Nishukuru sana Wizara ya Afya kwa jinsi ilivyoweka msisitizo mkubwa kwenye kuboresha afya ya watoto wapya wanaozaliwa. Lakini kwa namna ya pekee nishukuru sana kampuni ya Al-Hasib. Hawa ni marafiki zetu, ni wadau wetu wa hapa Temeke, wanatengeneza taulo za kike pamoja na diapers. Nilienda kuwaomba napoenda kufanya ziara yangu hii, angalau unajua unapoenda kuwatizama watoto ni kana kwamba babu, na leo ameniita babu. Ni kweli nilidhani kwamba baba, kumbe na mtoto sasa naenda miaka 20, kumbe nastahili kuita babu. Kwa nilikwenda kuona wajukuu, nikatoa zawadi hizi ambazo kampuni ya Al-Hasib kwa kupitia product yao ya Bampi wametusaidia. Nichukue fursa hii kuwaomba waendelee kwa hospitali nyingine, na wameniahidi watafanya hivyo kwa hospitali nyingine na vituo vya afya na zahanati hapa Temeke. Lakini nichukue fursa hii kuyaomba makampuni mengine, sio tu kwenye taulo za kike na diapers kwa ajili ya watoto wachanga, bado tuna changamoto kubwa sana kwenye vifaa tiba. Kila mmoja atakavyoguswa, tunaomba atuunge mkono, kwa sababu afya ni swala kila mtu, ni mimi, wewe na mwingine. Lisiponikuta mimi litakukuta wewe, lisipokukuta wewe litamkuta jamaa yako. Na bahati mbaya sana swala la afya halipigi hodi, halina bajeti. Kwa hiyo ni vema tukajitengenezea utaratibu wa kusaidiana kadiri Mungu anavyotujalia, tuokoe afya. Afya ni uhai, na kwa watoto wachanga tutafurahi sana tukiwagusa, kwa sababu hawa ni taifa la kesho na kesho kutwa. Nashukuru sana na niendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu watumishi wote wa hospitali yetu ya rufaa ya Temeke waendelee kuwa na moyo wa upendo. Najua kuna changamoto kubwa, serikali inaendelea kufanyia kazi kila changamoto na inshallah tutazikamilisha zote ndani ya muda mfupi.
Naitwa Dr. Mfaume Salum Kibwana, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Siku ya leo kipekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Sixtus Mapunda kwa kututembelea na kwa mara nyingine tena kuja kutoa zawadi kwa kina mama ambao wanajifungua hapa katika hospitali yetu ya mkoa ya Temeke. Lakini kwa leo mbali na kuona hali ya utendaji wa hospitali, lakini na kutembelea wagonjwa, pia ametoa zawadi kwa kina mama ambao wamekuja kujifungua, lakini na wale ambao wako na watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
Kwa jina naitwa Dr. Fatuma Mutazali Juma, ni mtaalamu wa lishe na mazoezi na mvurugiko wa homoni. Tumeangalia tulivyofanya ziara leo kwenye hospitali ya Temeke na mheshimiwa. Tunawahakikisha kwamba tumefanya zoezi hilo kutokea na hali na changamoto ambayo mimi nimepitia mwenyewe na nilivyokuwa nafanya research ya wanawake wa Tanzania na watoto wetu. Watoto wakizaliwa wakiwa mchanga, ngozi yao ni laini sana, yani sana. Changamoto kubwa ni muwasho na Pampers ambazo hazinyonyi vizuri, na kwa sababu ya hali hii mtoto anakuwa ameroa, na kwa sababu ni mtoto amezaliwa mapema anapata changamoto ni kama akilala na zile Pampers ambao yani zinavuja na vitu kama hizi, anaweza kupata hatari za afya zingine. Kutokana na hali hii na research mbalimbali, nimekaa chini na wandugu zangu, tumefanya protocol kama nilivyosema, tumefanya protocol, tumetengeneza Pampers ambapo hazivuji, hazina muwasho. Tunaweka afya mbele, na ndio maana mimi as a doctor nimeingia kati ya zoezi hilo na kampuni yetu.